And we give you glory. We exalt your name because of who you are. Tunasema kwa hakika Bwana unaweza. Tunasema Bwana wewe ndio uliye kimbilio letu Bwana. Great and mighty is thy faithfulness, O God. We praise your name, we worship you. There is no one like you, Lord. You are faithful, God. We magnify your name, our God. Laboshelele bakantaya.
And thy living water flow from my life. And the Holy Spirit come and take control.
Let your living waters flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control in every situation that
Roho wa maombezi. Orekatakatarabarabarabu, rekapapakatarabarabarabu, rekapapasaketeka, rekaparasorebarabo, rekaparabarabarabu, makapasakata, makaposekerebarabo, rekaparabosakarabarabu, rakapasokorebarabarabo, takarabarabarabu, rekapasakatata, topakebu, oyakapasokorebarabo, makapasatarabarabo, rekaparabarabarabu, rokasarabarabarabu. Asante Bwana, asante Mwokozi, nakuinua Baba yetu, tuko mbele zako, tuko mbele zako Bwana, tuko mbele zako siku ya leo Bwana, kwa madhabahu yamejaa na uwezo wako mkuu, tuko mbele zako Roho Mtakatifu, ukajaze kila mtu na uwezo wa kuomba Bwana, hakutazama mpaka asubuhi Bwana, unaomba Roho wa mapenzi akakae juu ya kila mtu Bwana, unapokuja mbele zako Baba, ya wakati wa kuomba mbele zako na kupokea maombezi yetu Bwana, wacha maombi yetu siku ya leo mbele zako kama manukato mbele zako Bwana, ukakubali ibada yetu Bwana ya maombi mbele zako Bwana, ikamanukato mbele zako irimakasuriamarekatakaya irimakosarayarabarabarabosikaya irimasaririmakapoterebarabo iriamasokotekarabarabo riamakosairia. My Father, I pray, my God, let the fire of the Holy Ghost come upon us, oh my God. I pray, my Father, tongues of fire to rest upon us, oh my God, as he watch my King of glory. I pray, oh God, in the Jesus the blood and the tongues of fire, fall upon us, oh God, as he watch the King of glory, and your presence, oh my God, be in this place, oh God, and the temple, King of glory, be filled, the King of glory, by your presence and power. Master, I thank you. I thank you, Lord. I thank you, Lord. Nakushukuru Baba. Nakushukuru Baba. Nakushukuru Baba. Asante Bwana Yesu. Nakaribisha kwako kwa ibada yetu ya maombi Bwana. Wacha Bwana uwe nasi Mungu. Utakaa mlimani Bwana. Unatazama mpaka asubuhi Bwana. Mpaka tukawe Bwana. Mungu wa mbinguni, kila hitaji Mungu wangu, kila hitaji Mungu wetu, usiku wa leo kuna jibu lake Bwana. Kuna jibu lake Bwana. Kila hitaji Bwana, hata wapendwa wamekuja na mizigo mizito wamebeba Bwana, inajua kila mzigo inakujua e Bwana, nakupatia pumziko siku ya leo. Nakushukuru Mwokozi, pokea utukufu na sifa. Asante Bwana. Asante.
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuabudu Bwana. Unajibu, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuabudu Bwana. Unajibu, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuabudu Bwana.
Oh, asante Yesu. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Bwana. Takatifu, takatifu. Tunakuhitaji usiku wa leo Bwana. Hatuko peke yetu, uko nasi. Umeahidi ya kwamba Bwana, unapokuja mbele zako utashuka Mungu, ukutane nasi mlimani mwako. Naomba Bwana, ibada ya Ijumaa ya leo Mungu haitakuwa tu kawaida. Unashuka Mungu, ukutane na maisha ya yule ambako tayari Bwana, ili akabadilike maana yake maombi Bwana. Unakataa roho ya uzito Bwana, nakataa ya kulemewa Bwana, haitakuwa sehemu yetu Bwana. Uri kababa sabarabaku tarabadarabaraba. Asante Bwana Yesu. Sifa utukufu ni zako, kapokee Bwana utukufu na sifa ni zako Bwana. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu wa Bwana.
Yesu akae nasi mahali hapa, ukae nasi mahali hapa, ukae nasi mahali hapa, usituache peke yetu, usituache peke yetu. Kaa nasi mlimani mwako, kaa nasi Bwana Yesu mlimani mwako, kaa nasi Bwana, wacha kivuli cha wingu lako likakae juu yetu Bwana, wacha kivuli cha uwepo wako Roho Mtakatifu kikakae juu yetu Bwana, wacha uvuli wa Roho Mtakatifu akakae juu yetu Bwana, ibasukatariwapataka. Asante Yesu, uinuliwe Baba na kutukuzwa kwa jina kuu la Yesu. Tuombe na kuamini Bwana, naseme amen. Asante Bwana. Shangilia na kwaya, wanakwaya, asante, Bwana awabariki sana. Watoto wa kwaya, shangilia wanakwaya. Asante Yesu, nakushukuru basi katika ile hali ya maombi, tuchukue nafasi tukashukuru Mungu kwa ajili ya neema ya kitume ambayo inatenda kazi mahali hapa kwenye madhabahu. Neema iko juu ya baba yetu Baba Lai na mama yetu Mama Talai. Tukashukuru Mungu kwa neema ya kitume iko mahali hapa. Tukashukuru Bwana kwa neema ya kitume. Enda pamoja kwa Oh, asante Bwana. Oh, asante. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Elijah, mpigeni makofi Pastor Elijah. Karibisha watu kama wawili watatu, waambie ni siku ya kutazama mpaka asubuhi.
Kutazama mpaka
Karibisha mtu katika maombi. Penda jirani yako, penda ndugu yako, pende mtie nguvu. Mwambie siku ya kutazama mpaka asubuhi. Ni siku ya kuomba na kupokea majibu usiku wa leo. Before we have our seats, let confess our statement of our faith. So let me give
As I purpose in my heart, not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver.
God is able all grace
to make abound towards me, that I
always
having all sufficiency in all things may have an abundance
for every good. Amen. Shangilia Bwana kwa sehemu yako. Chukua nafasi nzuri uketi mahali ambapo unajua uko free na unaenda kubarikiwa tunapoingia katika kipindi chetu cha maombi. For a short while, vile Paulo, mtume Paulo alipoongea na wana wa Korintho akawaambia, wakati kuna mmoja mdhaifu, mimi hushuka chini nikawa mdhaifu zaidi, ili nikamsaidie ili akapate kushinda. Na akaendelea akasema, wakati anapopigana vita arushi mikono yake kwa hewa tu kupiga hewa bure, analenga jambo lile ambalo amekusudia akatimize. Kwa hivyo hiyo ni vita ambayo si ya kupiga kitupu. Tena kuangalia, our theme shall be position yourself to wage the right fight, ama battle. Yourself to wage the right battle. Take First Corinthians 9:22. Korintho wa kwanza. Paulo anasema, to the weak I became as weak, that I might win the weak. Kusudi yake Paulo, maana alikuwa amemtoa chini sana na akapanda katika upeo usio wa kawaida, na Bwana akampandisha juu. Alipopanda I might win the weak. I have become all things to all men. Wote. That I might by all means save some. Sio wote. That he may save some. One of our speakers, he said, a weak man, mighty God. A weak believer, a mighty God. Ndipo akasema, when you are weak, you say I'm strong. Ili kusaidia mtu mwenye anapatikana. The ones who are fallible, the ones who are fat. Ndio Paulo akaenda chini, akashuka. Alikuwa anataka kuwa uniform na wale wenye wameanza safari ya imani, ili akawasaidia akawaokoa, maana anajua kuna vita wanafaa wakapigane kwa ajili yao, na kama ataweka ile hali yuko atakosa wengine. Ndio akashuka chini, kama Yesu anapoambia mitume, disciples, hamuwezi kutazama hata lisali moja, na sali moja ni kidogo, ama mtu ambaye amejaa roho kuomba. Paulo anashuka chini ili awe the same uniform na hawa wapendwa ambao wameazimia kukaa ndani ya imani, na akachukua nafasi akawashike mkono akawainue ili awe kiwango kimoja na Paulo. Kama Paulo angeanza kuomba na ndimi na lugha, na hawa hawajajua ubatizo wa Roho na kuongea na ndimi, hata wengine wangekosa mwelekeo, lakini akashuka chini ili atembee na wao akawafundishe ili awaokoe, maana anakuwa anajua kuna safari ndefu ya imani ambao hao wana wa imani wanataka wasonge mbele. Paulo 23. Now this I do for the gospel's sake, that I may be a partaker of it with you. Kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya Injili ya Bwana isiharibike, na kile ambacho Injili itakupatie wasikose wapendwa. It is for the sake of the gospel. Next verse. Do you not know that those who run in a race, they all run? But one receives the prize. Ehe. Anatuambia run in a such a way that you may obtain the prize. Wakati unaanza mbio mpendwa, munakimbia mkiambiwa set go, kila mtu anang'ang'ania akapate tuzo hapa duniani, ambao ni tuzo huharibika. Ndio napata akiwaambia wakati mnafanya mbio, kila mtu anafanya mbio ili akapate kushinda peke yake, ili akapate tuzo peke yake. Maana anayeshinda ndiye anatuzwa kulingana na vile imepangiwa. Na makusudi ya Paulo atake ashinde hizi mbio za imani peke yake, akapata ile tuzo ambayo amepewa na Mungu peke yake. La ha, tatu, wakati uko mdhaifu, Paulo anaongea wapendwa pia, wakati kuna mmoja mdhaifu katikati yetu, ninashuka chini ili nikapata hizi mbio nikapate tuzo sawasawa na yeye. Atake akapate tuzo peke yake ya imani. Hapa anajenga misingi ya kusaidia mwenye ni mdhaifu ili akapate nguvu na akashinde. Paulo was not after position in the ministry. It was to help, to equip Niwekee Amplified Version. Hiyo verse. Now every athlete who goes into training, au majamaa wakati wanaenda katika mbio zao, huenda katika thorough training, wakimbizi atokezei nyumbani akuja anza kukimbia mbio, wanaenda kwa mafundisho. To complete the games is discipline and that is self-control in all things. They do it to win a crown that withers. Hii yote ukiangalia nchi ya Kenya, Kenya is known for athletes. Na wanalipatiwa hizo tuzo mpaka wengine sasa tumewasahau. Na zile walipatiwa zingine zimekuwa wither ama zingine zimezeeka, hazina value, zimeisha maana yake. But we do it to receive an imperishable crown that cannot wither. The crown ambayo Biblia siku ya leo mpendwa, yako itakaa milele. The prayers are going to pray, ile taji ambayo unatendea kazi. Wanaambia Grace watu wengine, ile kazi ama huduma unafanyia Bwana sio ministry inakulipa. Weza ingawa hatujui moyo wako, lakini Mungu anajua kusudi moyo wako, na taji yako inaweza ikang'aa hata kuliko mchungaji. Maana Mungu anajua kusudi ya moyo wako, anajua huyu amebeba huduma kubwa ndani yako na anaitolea kulingana na uwezo wake, na anapatikana wakati anaambiwa apatikane. Tuzo yako itakuwa ile mtu ambaye anakuja wakati wa zamu. I have a friend of mine from Barisheba. Yes, a church. Kaloleni. He pays the price. Alianza na matatu, anaenda ibada Kaloleni kwa kanisa ambayo ilikuwa imefungwa. Pastor akabeba akawa mzoma Muislamu. Then he came, he took over the church. Na akalipia gharama. Anaenda kuta wale wako pale ni wadhaifu. Ana sadaka, ana sadaka. Anatoa pesa yake, anawapatia mama sadaka watoe ili watrain au to honor God with their substance. Mama anakuja ako na moyo wa kuomba, lakini ana sadaka. Pastor anatoa sadaka, pesa mwenyewe anawagawia yule mwenye ana sadaka kama Paulo, mpaka awafundishe ili wakaelewe jinsi ya kuabudu Mungu. As I speak, Mungu akaona moyo wake. Somebody watching through Facebook in China was touched, akamnunulia gari mpya, a new vehicle. Is a pastor ninajua tumekuwa naye JCC Street Ministry, Simofiti ya Pastor Mogo, nani anamjua? Susan, he knows that man of God. From zero. Now he is building a sanctuary. Sio kanisa, the church ilikuwa kama hii. Sometimes you want to train people. Wangaka foundation. Lakini sasa ule moyo wake wa kushuka chini, Mungu akaona ile tamani ya moyo wake. He has blessed the man of God. He is building a sanctuary in the village. Chini ya minazi.
My friend, you train somebody akiwa katika ministry. The same way ndio maana hapa mtu you be trained out to run. Wakati umeingia katika timu na uko uwanjani, we train brothers when they're in the church. Wakati huko hatuwezi kusaidia. Next verse. You come to my key verse. Therefore, I do not run without a definite goal. I do not fly around like one beating the air, just a shadow boxing. Ile my keyword hapa. I was coming there. Paulo anasema akimbii bila kuwa na mwelekeo. Put Kiswahili hapo. Ndio vizuri. One, two, three. Tusome pamoja. Let's go together. One, two, three. Tusome.
Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye, napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa.
Yes. Yes. Si kama apigani
Hewa.
Paulo asatani ako na mwelekeo. Wakati unapopigana vita, hauwezi ukarusha ngumi zako kwa hewa kama hakuna adui. Lazima kuwe na adui ambaye unamtarget. Hauwezi ukarusha ngumi mkono wako kwenye hewa kama hakuna kitu ya kupiga. Tuko na adui ambaye ako mbele zetu. We have an enemy in us. Tuwekee Psalms 144 verse 1. Zaburi 144. Baby. Na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, aifundishaye mikono yangu. Someni pamoja. 1, 2, 3, someni.
Na ahimidiwe Bwana mwamba wangu,
Aifundishaye mikono yangu vita na vidole vyangu kupigana.
Yes. Tumeona Paulo anasema apigi ngumi mikono yake kwa hewa kama hakuna adui. Mungu anafundisha mikono yako vita. Wakati unaenda na klabu ya karate, unakuwa trained, na wakati adui akitokezea, you know how to face your enemy. Mikono yako iko trained, sio kama mtu mwenye hajakaa kwa klabu ya karate ama boxer. Hauwezi ukawa sawasawa na mtu mwenye iko trained. When we recruit people in the Kenya government, Kenya Armed Forces, lazima ane training, akafundishwe jinsi ya kupigana. Na silaha ya kwanza unaambiwa ni self defense. When you be trained, unaambiwa silaha ya kwanza ni wewe ujue self defense. Na sisi nyumba ya Bwana lazima ukafundishwe kuwa na self defense. How? Nilikuwa na swali wiki hii. A brother told me, asked me, why all the time watu ambao tupigana vita vita, kwani haziishi? We fight every day. Nikamwambia tunajenganga ukuta wa damu ya Yesu kila siku, maana adui akipata nafasi kidogo tu anakuja anapanda mbegu pale, na ikianza kumea utajua wakati ukuta wako umeingia maji na umepasuka. Na anybody kama Sasa nikamwambia, we ukiwa na nyumba umejenga mahali pazuri kwa barabara, na nyumba yako haina ukuta wala geti, hata mtu akila ndizi na njugu kwako ndio kibaraka. They throw anything. Na I gave akamwambia, wakati ajamaa wachawi na wasiri wametoka kazi yao usiku na waenda wakute wametoka kwa church kama yetu, wakute kuna waka moto, they go back na vitu vyao na zile vitu pale wametoa huwa zirejeshi. Haya jamani, mwambie siri. Wakati mtu ametoka na ameenda kwa kazi ambayo amepatiwa, na akaenda akile ametumwa, akwa nafasi, zile vitu vyao hawarejeshi, aidha ikule kwake ama afanye assignment. Akikuta kwamba kuna ulinzi, you become the target. Unabebeshwa vitu vilikuwa kwako hakuna, haikuwa ni sehemu yako. Anakuta huyu mpendwa, maombi hayuko, ukuta hauko, self defense haimo, anarusha na kuachia. Unaona kwa muda kidogo mambo inabadilika polepole, maradhi yasiyo hata kwa family tree inaanza kuchipuka. Unasema shida iko wapi? Watoto niachie hapo sana, mnaona na kiu. Ndekeza Zaburi 18:34. 18:34. Aimarisha mikono yangu vita, mikono yangu ikaupinda upinde wa shaba. God has called us kutrain sisi hapa, mikono yetu kupigana vita, kurusha mikono ngumi, boxing with a God. Ukajua mikono yako imekuja kwa training center mahali hapa, ili ukainuke na ukapigane vita ambazo ziko halisi. You know, I saw sometimes mtu akifa anaandikiwa alipigana vita vizuri, mwendo amemaliza. Na huyu ndugu ama huyu marehemu hakuwa wa imani. Sasa wanasema ni msemo wa kupamba mazishi. Kulikuwa moja kule Kaloleni, alikuwa ni dereva na ni mwizi. Sasa akaiba mali kwenye simu kikaumana, akagonjeka, akaombewa na pasta moja, the last minute to breathe the last breath and he died. Na huyo mchungaji kitaka wale watu wazira kuzika choka Kaloleni, utapata good pastors wa mazishi wapambio, wapambio, wapambio kule kule kwa sawa kule. Akasema fulani alikuwa alimpokea Yesu Kristo. Ah, nikasema fulani huyu mwizi. Hakuna. Tena kwa ile nyai karibu program alipigana vita vizuri, mwendo amemaliza. Mimi si kwa agree na yule pale kataa. Nasema ni sawa, lakini huyu amebandikwa kitu ya wapendwa ikabandikwa mdunia, ndio mazishi hapana. Hii sio vita mpendwa, ni lazima utokezee kwa training ya Mungu. Hauwezi ukawa askari ako na license ya kushoot kama haujaenda training ya barracks. Utrainiwe mpaka ukiajiriwa umethibitika, you know how to fight. So Tuwekee the same verse na Kizungu. Ehe. Tusomeni pamoja. 1, 2, 3. Tusome.
He teaches my hands to make war
Can end about.
Yes. Sisi tunataka ni askari wa Yesu Kristo. His training is to train in us, now is now training us how to fight with our hands. Niwekee 37. Who know who is your enemy. Ehe. 1, 2, 3. Tusome pamoja.
I have pursued my enemies and overtaken them.
and overtaken them.
Yes.
Neither did I turn back till they were destroyed.
Neither did I turn back again till they were destroyed.
Yes. Why? Because we have been trained how to wage.
War.
Ukitambua siri mpendwa, utapigana vita mpaka vya jirani yako, utapigana vita mpaka by the neighbors, utafanya Kenya iwe na amani mpaka tuende Haiti kupigana, when our country is in peace. Na utapigana vita zako mpaka ushinde. Tumekuja ku overtake our enemies. We have come to overtake our enemies. Kile walichukua. Aha. Bible says we are going to overtake them. Na chochote walichukua, we are going to take it back because our hands have been trained how to wage war. Hey, mahitaji ni mengi na ni sawa, maana we are trained how to fight. We are our hands and our fingers, they know how to throw. Bible inasemanga I throw my fist in the head, in the hair. Ana target kile nataka anapata. Our target is our enemy. Na tumekuja kuenda mbele zake na kunyakua kile ambacho amechukua kutoka kwa nyumba yako, kile ambacho amechukua kutoka kwa ndoa yako, kile ambacho amechukua kutoka kwa hatima yako, kile ambacho amechukua kutoka kwa biashara yako, kile ambacho amechukua kutoka kwa huduma ambayo Bwana amekupatia. Anjia anajua kuna tangi umewekewa. There is a price. Mungu ametokea mbinguni, wapendwa. Ninaomba Bwana akufungue macho, ndugu, usichoke. Tuko mahali hapa, tusuke chini, ukushike mkono, tukatembea na wewe mpaka ukajue kutazama na kupigana vita.
Amen.
Hakuna moja atabaki nyuma. Wana soja amekuwa hude, wale wengine wanapigana na wanamchukua na mguu wanampenda, hawamwachia ndiye mmalize. Kama kuna mmoja ako chini usiku wa leo, haleluya, tunaomba tushike chini, huyu mshike mkono, mwambie dada, ndugu yangu, hautashindwa. Kani maombi asubuhi, my sister, I will be calling you every day. Nikwambie inuka, twende morning glory, inuka, twende focus, inuka, twende kesha.
Amen.
I thank God. Wakati tumehama kule Nguru, ni Nguru, kwa nini? Sasa ya Nguru. Tukaenda Bamburi. Hakuna barabara, hakuna njia. Tunapitia kwa mpuri. Ilikuwa ikiitwa uwanja wa Pan African Insurance by then. Ilikuwa na jina. Tunashikana wapendwa, hakuna simu. Hata sijui how we are meeting in Bombolulu. And we walk kutoka Bombolulu, Kambi Kikuyu, Mawe, wapendwa. Kila basi mseme. Jabez Musila, brothers. Na Banas yote. Banas yuko leo. Banas yuko. Hayuko leo. Amekula kona. Muombe. Hiyo mpendwa ni muombezi. Watu kama hao ndio target ya shetani. Ndugu, I was a young man, sielewi. Na kuna kazi silali.
Nakaa Blue Estate. Na wangojea ndugu akuje. Wanaambia ndugu, tangoja wafanyakazi twende. Nimechoka. Lakini nikifika kanisani, tunashikana mikono. Nikilegea, wanaambia no, they come to fight. Wanitia nguvu, tunaomba. Na pastor alitoa JC. I remember those days. Hakuna moja alibakia nyuma. Wewe tunaambiwa leo hakuna kesha. Tunasema hakuna kesha, bali sisi tuko. Tunaingia ndani, tunaomba mpaka saa 10 usiku. Then tunatembea. Tukiitiwa huduma JCC Ministry, pastors wetu sio ya ku cast out demons. Je, niwaambie, mapasta wetu sio kazi yao kukemea mapepo. Hiyo ni kazi ndogo sana. Hiyo ni asili ya kiwasha. Shalini. You are awake. Kumbuka. Kama ulisahau. Eh? Testing. Unapata mtu amepangawa. Na Pastor Jarama marehemu anaambiwa hiyo ndio kazi ya Asha. Na pastor anaenda kwa huduma nyingine anakuachia. Sasa hivi kiumana unaambiwa Pastor Elijah ako present pio kwa ofisi. Na mimi kwangu siletewi. Ukija nakwambia kaa hapa, kuna kaa peke hapa. Pambana na yeye mpaka atoke. Kama ni video utachukua na simu nikuonyeshe. Hiyo ndio kazi nilitoa na Bwana. Eh? I was given mara ya kwanza dada amepangawa na mapepo babu kwa kesha. Na Pastor Rama, you are six. Walijua huyu dada amepangawa, anaomba na Kigiriama. Wanasema anaomba na lugha. Naambia si lugha. Shetani mwongo. Naambia huyu ni Mgiriama huyu. Lakini akielewa si lugha hii, Kigiriama hiki. Amepagawa. Lazima tupambane na hii pepo. Wandugu wa ila kaenda. Ilibaki mimi na mke wangu. Hiyo ndio siku nikasema huyu atakuwa mke wangu. That's the day. Siku na nyingine sasa after prayer. Tukapambana kutoka saa 5 mpaka saa 8. The girl was released. Alikuwa amewekwa kiti cha majini na babu yake. Was totally delivered. Nikasema sasa I can go out and preach. Mwingine kwa Impala amekuja pastor. Akaenda pale mbele pa na Pastor Kimemo. Akatoka mbio. Mimi na Madam Kimanzi tukamwendea kwa house. Mtu sawa akatoka. Akatuambia Pastor Kimemo, vile unafanya mko sawa. Mko sawa. Mko sawa. Mko sawa. Kama tuko sawa. Mko sawa. So wapendwa, we have come to train you. Pepo zingine kwako nafasi ya kuja kutoka leo hakuna tena. Wewe kajenge ukuta mkubwa na kupata nafasi ya 30 minutes. Uweke mbele za Mungu, ukakae mbele ya Mungu ambaye akujaze mikono yako. It is very dry out to fight. Ukirusha. Unajua my brother ile mkubwa ako na tangwa ni belt, black belt ama ni gani? He trained me when I was class 7. Na ile kitu ni roho. Acha nikwambie, si karate. Nikapigana aggressive. So nakuta ndugu jamani mrefu mkubwa, very huge brother. Na ile mikono inawasha. Vidole vinawasha. Uchokozi unaanza. Mkono mmoja kirusha, naanza style. Namweka chini. Namweka chini. Sio nguvu, ni style ya kupigana. Nina punish na mwalimu. Nikasema hii kitu hii itaniua hii. Wacha niachane na hiyo training. And I went down, down mpaka ile roho ya kupigana karate ikatoka. Nikasema sasa acha niingie katika ufalme wa mbinguni. Na wewe umeweza kupokea roho ya kupigana. Mikono yako inakuwa empowered.
Oh, my Father. Wapendwa, ni wakati wako sasa uende mbele za Mungu wako. Hautaki nyimbo, una uwezo wa betray the time we are here. Na kama unajua unataka extra power, come here before you start the prayer. To be empowered, ili ukaomba usiku wote, uka throw your fist with a target. Aurushi ngumi zako hewa peke yake tu, unataka jambo fulani, kile kimekaa mbele yako usiku wa leo kitakutii, itasikia, utagonga ngumi, waangushe chini, ikavunjike. Kama hauna any prayer item nyingi sana, nitakupatia za Bible. Our services has been affected and the promised word was spoken, lakini wakati nakuwa majamaa wanainuka, naambiwa asubuhi nimeona paka na yule pale hakuwa ni paka. Service ya leo ilikuwa very poor attended. Nikapata fahamu, kasema yule hakuwa ni paka wa paka, ni paka wa assignment. Na nikasema kila kizuizi kwa ni ishara, kila kizuizi kinakaa kwa wapendwa usiku wa leo, mikono yetu ina change iwashe, sio mwashe kupigana vita, uende ukapigane mpaka ukapata ushindi wako. Kuna hatima ambazo mpaka wa leo hazionekani kama ziko, zimezikwa. Joseph kutoka kwa shimo mpaka kwenye ikulu. Lazarus from the grave, he came back again to receive life. Huyo ni Paulo kwa gereza akakombolewa. Those are the fights, the impossible fight. Siku ya leo tafuta nafasi nzuri, your corner, na ukae mbele za Bwana na kupatia dakika 20 ukakae na Bwana. Hiyo mikono yako ukatry, ukapigana vita, ngumi kwa hewa, arushi kwa hewa, unarusha ukipiga kila ambacho umetarget. So now you can stand up now. Simama kwa miguu yako. Hatuimbi, hatuna muda wa kuimba. Na kupatia 20 minutes kwenda mbele za Bwana. Hii ni personal. Ukaombe, ukapigane zile vita za kwako. Hiyo ni vita ya kwako, uipigane mpaka umake sure umeshinda. Maana ushindi usiku wa leo umepewa na Mungu. Hata kama hujaomba, hebu ni kukiri na kuingia katika anga na ukapigane vita vyako. Haleluya. Ushakatarabarababu. Rekapapasakatarabarababu. Rekapapakasakatarabarababu. Rekapapasakatarabarababu. Rekapapasikiribarababu. Rekapapasakatarabarababu. Rekapapasakatarabarabu. Rekapa.